The school.
Kwa umri yangu naweza kubadilisha shule?
At my age, can I change the school?
Shule ya serikali unaweza nyang'anya serikali?
Can you snatch away a government school from the government?
Lakini kwa sababu aliye ndani mwangu, kwa sababu ya kazi ambayo Yesu alikuwa anafanya, nilikalishwa vikao.
But because there's one who is inside me, because of the work Jesus was doing, I was made to sit in groups.
Nilikalishwa kikao.
I was made to sit in a meeting.
Nikatumiwa mtu kutoka diocese ya Bungoma kwa Archbishop.
They sent someone from Bungoma Diocese.
Alikuja kufanya kesi yangu.
He came to settle my case.
Alipokuja aliuliza ni nani tunafanya kesi na yeye?
When he came, he asked, who are we doing the case with?
Wakasema ni huyu.
They said this one.
Anaona mwenye kidudu kadogo hivi.
And he saw someone young, very young.
Sikuwa na mwili wakafupi.
I was very sure I didn't have the body.
Lakini aliye ndani mwangu ni mkubwa.
But who was inside me was very great.
Nilikalishwa, nikashutumiwa, nikaambiwa mambo yote.
I was made in a case. I was judged and I was told all words.
Nililia.
I cried.
Sikupewa nafasi ya kujitetea
I was not given an opportunity to defend myself because I was young and I had no authority.
kwa sababu nilikuwa mdogo na sina mamlaka. Mkubwa wangu ameambiwa nyamaza.
My boss said, keep quiet.
Niliambiwa enda.
I was told to go.
Nikaambiwa you'll get a letter, a transfer letter will take you where we want.
Akasema nitapata barua na nitapelekwa mahali ambapo wanataka.
Nashukuru Mungu usiku
I'm grateful to God because at night,
Roho wa Mungu alisema nami kwa maono.
the Spirit of God, he spoke to me in a vision.
Akakuja kwa sura ya baba yangu.
He came in a face of my father
Akaniambia,
and told me,
mwanangu,
my son,
si kwamba umekosa,
it is not you've done any mistake,
lakini kazi unayoifanya ndio wanaipiga vita.
but the work you are doing, it is the one they are battling with.
Utapelekwa huku,
You are going to be taken there.
lakini nimetangulia mbele.
But I have gone ahead of you.
Enda kesho.
Go. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kweli alitangulia.
It is true he went ahead.
Tulipoenda, aliyenibeba tena ni mchungaji, aliniwacha kwa njia.
When we went, the one who carried me is a pastor. Oh.
Barabara imejaa maji, hakuna mahali pa kupitia.
The way was filled with water. There is no way to pass.
Aliniwacha kwa njia.
He left me on the way.
Niliingia kwa matope,
I went through mud.
nikatembea kwa miguu mpaka shule.
I went footing up to the school.
Nilipofika kule, anayenikaribisha hakunisalimu, hakunipa kiti ya kukaa.
When I reached there, the one who was welcoming me didn't greet me, didn't give me a chair to sit.
Aliniambia, are you the one?
He told me,
You are going to teach this class, this class, this class, come we go.
my teacher, you are going to fundisha darasa hii na hii na hii, twende.
Without orientation. Sikupewa hata nafasi.
I was not given an opportunity.
Lakini kwa sababu Mungu alisema nami,
But because God spoke with me,
nilisema give me the books and the chalk.
nikamwambia nipe vitabu na choka, naenda kufundisha.
I'm going to teach. Nilipoanza kufunza hesabu, hakutoka, alikaa nyuma.
When I started to teach mathematics, he wasn't tired, he sat behind.
Anataka kuona jinsi ninavyofunza.
He wants to see the way I'm teaching.
Alinimonitor one full week.
He monitored me kwa wiki moja
Habari ambayo amepewa kuhusu mimi,
because of the news that he was given because of me.
kwamba mimi ni muasi, mimi ni rebel.
Because I'm a rebel.
Mungu alikuwa anaona,
God was seeing and watching.
anatembea na mimi, ninafanya kazi, sina makosa.
He was walking with me. I do work without any mistake.
Akatoa amri asubuhi saa 1 niwe kwa shule.
He gave a command very early in the morning at 7 a.m.
Nikaona natoka Busia, nikakodesha nyumba.
I saw him leaving from Busia. I rented a house.
Kukodesha nyumba hiyo usiku, wezi wananivamia, wanavunja mlango.
Renting a house. That very night, the thugs came to attack me. They broke my door.
Mungu alishikilia mlango, haikuvunjika.
God held on the door, it wasn't broken.
Akachoka, akanimwagia chang'aa kwa ventilation.
They got tired and poured alcohol through the ventilation.
Walibomoa ventilation wakamwaga chang'aa,
They broke the ventilators and poured alcohol.
na ni room moja. Ilinimwagikia, maana nilikuwa nimesimama kwa mlango, nimeshindwa nifanye nini.
It was poured on me. Because I was standing by the door asking myself what to do.
Shetani mbaya.
Satan is bad.
Lakini Mungu alibadilisha.
But God changed.
Walipanga kunitesa, Mungu akapanga yule aliyepangwa kunitesa kama baraka kwangu, alikuwa baraka kwangu tena.
They planned to torment me. And God planned that one who had planned to torment me to be a blessing to me. He became a
Ndio maana leo naniona.
Akaniita kwa ofisi yake akaniambia, have a seat now.
After 1 month, he called me in his office and said, sit down now.
Akasema, nimekuangalia, hauna makosa, mambo niliambia sio yako.
He said, I have watched over you. You have no mistake. The things that have spoken about you, you are a good teacher.
Wewe ni mwalimu mzuri, unafanya kazi nzuri.
You do good work.
From today go and advance your studies.
Kuanzia leo, enda uendelee na masomo yako.
Akanipatia 20,000.
And he gave me 20,000 shillings.
Akaniambia, I'm giving you 20,000.
And he said, go, go, go.
Enda, enda, msingi ya kanisa la Mungu.
Enter church of God.
Unaweza pigwa vita, simama imara.
You can be battled.
Hao hao waliotumika watakuwa baraka kwako.
Those who have used it are going to be a blessing to you.
Hao hao
Those same people have been used.
waliotumika kukushusha, Mungu atabadilisha, atatumika kukupandisha juu.
Those who have been used to discourage you, God is going to change you to make you
Haleluya! Be stable in unstable world.
Simama imara katika dunia.
Wherever you are, be stable.
Mahali popote ulipo, stand, simama imara.
Amen. Najua moyo wako unalia.
I know your heart is crying.
Najua una machungu ndani ya moyo.
I know you have bitterness in your heart.
Maana wale waliowekea watumaini lako wamebadilika kukupiga vita.
Because those who trusted in them, they change it to fight you.
Wewe simama, tafuta uso wa Bwana.
Stand and seek God's face.
Mungu atabadilisha huyo huyo akuwe muujiza wa maisha yako.
God is going to change that person to be a miracle of your life.
Huyo huyo ndiye atakupromote.
That same person is going to promote you.
Wewe unacheza na Mungu.
Today you are joking with God.
Njia za Mungu si kama za mwanadamu.
God's ways are not like men.
Mawazo ya Mungu sio kama mwanadamu.
God's thoughts are not like of man.
Yana umbali mkubwa sana.
They are very far away from God.
Najua kila siku saa 6 unaamka kuomba.
I know every day at midnight you rise up to pray.
Unalia, unamkumbusha Mungu
You cry and remind God.
na kuhakikishia Mungu anasikia.
I'm assuring you, God is always hearing.
Unalia mpaka lini Mungu?
You cry and say until when, God, will you wipe away my tears?
Utapanguza machozi yangu lini? Mungu anajua wakati wa kukupanguza machozi.
God knows the time to wipe away your tears.
Anajua wakati wa kubadilisha jina lako.
He knows the time to change your name.
Anajua wakati wa kubadilisha boma lako.
He knows the time to change your home.
Kazi yako, simama imara, tafuta uso wa Bwana.
Your work is to stand firm and look for God's face.
Yeye ukimtafuta ataonekana.
When you seek him, he will manifest himself.
Petro alinena na kanisa la Mungu.
Peter spoke with the church of God.
Fungua kitabu cha Petro wa kwanza.
Open the book of 1 Peter.
1 Peter chapter 4 verse 12 to 16. Soma nami Petro wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 12 hadi 16.
1 Peter chapter 4 from verses 12.
Petero wa kwanza mlango wa 4:12. Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto, ili wajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho.
Ndio.
Lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini, ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe.
Hey.
Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia.
Aha. Aha.
Maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine.
Aha. Aha.
Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Petro anaandika kwa kanisa,
Peter is writing to the church.
anasema wapenzi, msione ajabu kwa yale mateso yanayotukia miongoni mwenu,
He is saying, dear friend, do not be surprised at the painful you are suffering,
kana kwamba ni kitu kigeni kinachowapata,
as if you see something strange happening to you.
bali furahini kuwa mnashiriki katika mateso ya Kristo,
But rejoice that you are participating in the sufferings of Christ,
ili mpate kufurahi zaidi wakati utukufu wake utakapofunuliwa.
so that you may be overjoyed when his glory is revealed.
Kama mkitukanwa kwa ajili ya jina la Kristo, mumebarikiwa.
If you are insulted because of the name of Christ, you are blessed.
Haleluya!
Amen.
Eti kama utatukanwa, Biblia ingine inasema kama utateswa,
If you are insulted, another Bible If you are meant to suffer because of the name of Christ, do not be grieved in heart, because the scripture said you are blessed.
kwa sababu ya jina la Kristo, usihuzunike moyoni, maana maandiko inasema wewe umebarikiwa. Kwa nini maandiko asema umebarikiwa?
Why is the scripture saying you are blessed?
Una Roho wa Mungu anakaa juu yako.
There is the Spirit of God upon you.
Wewe ulitarajia wenye giza wakushangilie?
You wanted those who live in darkness to are proud of you.
Ulitarajia mchawi aseme mambo mazuri kukuhusu?
You expected a magician to speak good words upon you.
Ulitarajia wenye roho chafu wakusifu?
You expected those with bad hearts to praise you.
Eh? Kwa nini wawezi?
Why can't they?
Wewe ni silaha.
You are a weapon.
Maombi unayaomba hapa hayaendi bure.
The prayers you offer here don't go in vain.
Unapotuma moto inafanya kazi.
When you send fire, it does work.
Unapochoma miungu yao inafanya kazi.
When you burn their idols, you do work.
Unapoamuru barabara zao ziwe telezi inafanyika.
When you command their ways to be muddy, they do be.
Sasa mchawi lazima atakutega.
Now that sorcerer must be against you.
Najua nyumbani kwako mahali umeolekwa umeita mchawi, si ndio?
I know in that home where you are married.